E bwana, mambo vipi mpenzi msikilizaji wa Jikubali TV? Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na ukigusa alama ya kengele utakuwa umetisha kinoma noma. So na leo tunakuletea hii hapa hii kumhusisha Roma Mkatoliki ambayo kwa sasa kama tunavyojua kaachia ngoma moja kali sana ambayo inafanya poa kinoma noma, na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ipo trend namba 1 kwenye YouTube channel kwa upande wa nchi yetu Tanzania. Na hiyo ngoma bwana inaenda kwa jina la Nipe Maua Yangu, akiimba sambamba kabisa na msanii anayejulikana kwa jina la Abiudi. So na katika hiyo ngoma bwana kuna mistari ambayo mtu mzima Roma ameimba, na mistari hiyo inakwenda kama ifuatavyo. Akiimba kwamba mimi sio CCM sio Chadema, ila ukiniwekea CCM na maandazi nachagua maandazi. Simwamini mtawala na mpinzani simsadiki, maana wanaendelea kukatika huku DJ kazima mziki. So mara baada ya kuandika mistari hiyo bwana, si ndio ikamubua mtu mzima MWIJAKU. Kama tunavyojua bwana, MWIJAKU siku ya jana alikuwa kwenye kikao cha taasisi ya Chawa wa Mama Tanzania, yeye akiwa kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ambako MWIJAKU bwana akafunguka mengi kwa kusema kwamba msanii huyo kwa kusema kwamba Roma si mzalendo kozi yeye kazaliwa miaka 30 kama sio 40 huko kijijini kwake, lakini wakati huo chama ambacho anakisema vibaya ndicho chama ambacho kilikuwa kiko madarakani. Lakini pia MWIJAKU amesema kwamba chama hicho hicho ambacho yeye kimemlea amekishusha thamani kwa kusema kwamba ukikiweka chama hicho na maandazi, basi mtu mzima huyo Roma yeye anachagua maandazi. So MWIJAKU bwana ameenda mbali zaidi kwa kumuona mtu mzima Roma ni mpumbavu, tena kamtoa akili katika hilo aliyofanya mtu mzima Roma, na kwa kusema kuwa huyo mtu mzima Roma anakubali kununuliwa kwa dola 100 ili aweze kufanya hivyo alivyofanya. Na akaenda mbali sana kwa kusema kwamba hata huko ambako Roma yeye anaishi, nazungumzia nchi za Ulaya, alimuona nani au msanii gani akifanya ngoma kuikosoa au kuiponda nchi yake. Na akaenda mbali kwa kusema kwamba kama hatokuja hadharani na kuomba radhi wa Tanzania, basi itafika stage au itafika siku msanii huyo Roma atakuwa na uhitaji kwa kuhitaji wa Tanzania au wasanii wenzie wampe sapoti ya hali yoyote. MWIJAKU anasema kwa kusema kwamba yeye binafsi hatuwashawishi wa Tanzania ili wampe sapoti, kwa maana kwamba hajaitendea haki nchi yake kwa hichi ambacho mtu mzima Roma amekifanya, kwa sababu Roma Mkatoliki kwa hicho alichokifanya hajakuwa poa kabisa, tena anamtoa akili. Japokuwa mtu mzima MWIJAKU anasema kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao anawakubali sana na alikuwa anamsupport sana kupitia kwenye peji yake ya Twitter, na alikuwa anaamini kwamba Tanzania hakuna msanii ambaye anajua kuandika mashairi mazuri kama Roma, lakini kwa hili ambalo mtu mzima Roma ameliandika, kusema kweli hajafanya poa na hawezi kumsapoti na hawezi kumkubali kwa hili ambalo amelifanya. Na akitaka awe pamoja na mtu mzima MWIJAKU, basi atoke hadharani aweze kuomba msamaha. So wewe mdau wa music mchini, katika hili wewe una msimamo gani? Unadhani kwamba hichi ambacho mtu mzima MWIJAKU anakisema kwamba Roma Mkatoliki hajafanya poa na anapaswa aombe msamaha, unadhani MWIJAKU yuko sahihi au unamsapoti Roma kwa hichi alichokifanya, kwamba kama tunavyojua kwamba Roma ni msanii na anafanya kazi ya sanaa, na kama tunavyojua bwana, kazi ya sanaa, sanaa ina kazi nyingi ikiwemo kufundisha, kuonya, kukosoa, lakini wakati mwingine hata kupotosha. So unadhani kwa hichi alichokifanya Roma kwa kuikosoa serikali, je, alikuwa ipo sahihi na hapaswi kabisa kuwaomba Watanzania msamaha kama alivyosema mtu mzima MWIJAKU? So kama una lolote katika hili basi usisahau kuweka comment yako chini ya video hii ili tuende sawa, na kama hujawahi, na kama ni mara yako ya kwanza basi Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Lakini ukigusa alama ya kengele utakuwa umetisha ile mbaya. This is Jikubali TV na me the A to the M, sambamba kabisa na mtu mzima Tinginya Vasra Mihila ambaye anakuletea habari za michezo za ndani na nje ya nchi. This is Jikubali TV, till next time, bye bye.